E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika channel yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya website, YouTube pamoja na kuedit. Kwa siku ya leo katika upande wa kuedit, nataka nikuelekeza jinsi gani unaweza ukatengeneza subtitle katika video yako kupitia application ya Inshot. Application ambayo wengi sana wanaitumia kwa sasa hivi ili kutengeneza utofauti wa video zao katika kuedit videos. Na mimi ndio application ambayo naitumia sana katika kuedit video zangu za YouTube, na inakuwa haina ile logo ya watermark, so inakuwa inakusaidia zaidi katika kutengeneza videos zikaonekana kwenye hali nzuri pasipo na kuonesha logo za hiyo kampuni ambayo inatengeneza hiyo video. Yes, sasa nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukaweka subtitle katika hiyo video yako kupitia application hiyo ya Inshot, na ni rahisi zaidi. Ila cha kwanza unachotakiwa kufanya, hakikisha video yako umeongea kwa usahihi, hata kama umeongea lugha ya Kiswahili, lakini huo umeongea kwa usahihi, usiangate sana maneno, yani bla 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 zisiwe nyingi sana, uongee tu vizuri kawaida kama ninavyoongea mimi sasa hivi hapa, basi itakujeneretia subtitle ya English nzuri kabisa, ikiwa ina quality wa maneno, kila neno ambalo unaliongea litakuwa limechambuliwa katika hiyo subtitle. So itakuwa ni njia rahisi ambayo itakuwezesha wewe video yako kutembea kila sehemu katika dunia hii, mtu akaona, kwa sababu lugha ya English kila sehemu inaongelewa na watu wanakuwa wanaifahamu. So cha kwanza kabisa unachotakiwa kukifanya, uwe unaongea vizuri, kisha connect internet katika hiyo simu yako ili ianze kugenerate, maana itakuwa ina generate automatically. Utaingia katika hiyo, nataka nikuoneshe kwanza mfano wa hiyo video ambayo nimeshatengeneza kabisa hiyo subtitle. Yes. Kisha ingia hapo katika Inshot yako, utabonyeza sehemu hiyo ya video hapo, na kisha nitaenda kwenye video ambayo nimeitengenezea subtitle. Hii video nimetengenezea subtitle, ona inavyokuwa inaonyesha hapo.
Habari gani mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe tena katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza masuala ya
Unaona subtitle inakuwa inaonyesha kama hivyo. Sasa ukitaka kutengeneza video ya kwako wewe mwenyewe nyingine, ili uweke subtitle hizo, uattach subtitle, uta generate sasa hiyo video yako. Ingia tena hapo katika sehemu, kisha tengeneza, nenda new video, pakia hiyo video yako mpya ambayo unataka kuiweka hapo ili kutengeneza subtitle. Mfano nataka tuweke baada ya kuwa tayari umeshaiweka video yako kwenye sehemu hiyo ya kuedit hapo, njoo sehemu hii hapa ambayo imeandikwa text, bonyeza sehemu hiyo ya text hapo. Baada ya kubonyeza text, katika hizi sehemu za kuendelea kuweka text na kuweka stickers na nini, kuna sehemu imeandikwa captions, bonyeza sehemu hiyo ya caption. Baada ya kubonyeza caption, utaona hapa imekwambia kabisa audio source, afu mbele umeandika English. Hapo ndipo utakapochagua lugha, lakini acha hiyo English ili ndio ambayo inaeleweka zaidi. Kisha njoo sehemu hiyo hapo ambayo imeandikwa start, bonyeza hapa start. Automatically utaona hapa CC inaanza kugenerate hiyo subtitle yako kupitia kila neno ambalo umeliongea katika ile video. Kwa hiyo itakuwa ina generate hapo, utasubiria, utasubiri, utasubiri mpaka itakapokuwa imemaliza. Haitachelewa sana kwa sababu subtitle ni maneno tu, itakuwa ina generate faster. Kwa utasubiria kwa muda fulani, kisha itakuwa tayari imesha generate hiyo subtitle yako. Yes, hatimaye subtitle inakuwa tayari imeshakaa katika hiyo video. Angalia jinsi itakapokuwa inaonyesha hapo ukibonyeza.
Hello, habari gani mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza mambo tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya teknolojia, masuala ya application, website, YouTube pamoja.
Na hapo sasa hivi subtitle yako inaonyesha kwa rangi nyeupe. Unaweza ukawa hauioni vizuri pindi mtu atakapokuwa anaangalia video yako. So unaweza kwanza unaweza uka edit kwa njia nyingi. Unaweza ukaongezea size ya hiyo subtitle yako kidogo ikawa kubwa kwa kuibonyeza Kuiongezea size, au unaweza ukaiwekea ile rangi, au unaweza ukaiwekea kivuli ili ionyeshe kwa rangi nyeusi. Kwa unaweza ukabonyeza hapa kisha ukaja sehemu ya edit hapo ukaweka kwenye sehemu ya rangi ukaiwekea rangi nyeusi hapa. I mean, okay, sorry. Maandishi yabaki meupe lakini iwe na background nyeusi. Kwa utabonyeza hapa. Yes. Itakuwa na background nyeusi. Na kisha utaiongezea size kidogo, utaizoom kidogo. Baada ya kuizoom itakuwa kubwa kwa mtindo kama huo.
Kufahamu masuala ya
Na utakapo zoom andishi moja tu, kwa sababu ni kitu kimoja, kwa hiyo itakuwa imezoom maandishi yote. Na rangi ukiwekea kwenye andishi moja, basi maandishi yote yatakuwa yameshawekewa hiyo background nyeusi. Kwa hiyo utakuwa una video yako itakuwa inaendelea kuonyesha kwa mtindo wa kuonyesha na subtitle kabisa.
edit. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka
Kwa hiyo itakuwa ni njia rahisi ya mtu kuelewa kitu gani ambacho unakiongea katika hiyo video yako. Yes, nimekuelekeza mtazamaji wa Big Talent TZ kwa siku ya leo jinsi gani unaweza kuweka subtitle katika video yako, na hii ndiyo njia ambayo inakuwezesha wewe application hii ya Inshot kukuwekea subtitle katika video yako yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yes, endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza zaidi jinsi gani unaweza ukatumia simu yako katika matumizi mazuri pasipo na kupata shida aina yoyote. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Usiache kusubscribe, tukutane hapo baadaye.